Kishki TV, nuru ya dini yako.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Kishki TV popote ulipo duniani, karibu tena katika kipindi chako adhimu kabisa, kipindi Maridhawa, kipindi pendwa kwako wewe mtazamaji, kipindi cha Uislamu ndani ya vitabu vya kale, kipindi ambacho hukujia siku kama ya leo na muda kama huu, kipindi ambacho hukujuza mambo mbalimbali yatokamanayo na dini yako yaliyothubutu katika vitabu vya zamani, mafundisho yaliyopo katika vitabu vya zamani, kwani zamani ndo maana ya kale. Na kama kawaida yetu studioni leo tunaye shekhe wetu kipenzi chetu yule yule, si mwingine ni Sheikh Ali Shatri. Unaweza ukashangaa kwa nini namuita shekhe, alafu mbona natabahar kwenye mambo ya Biblia kainwa vizuri. Huyu ni shekhe, kama ni kifurushi basi ni kifurushi kamili. Tunaye studioni, kwa niaba yako nimkaribishe Sheikh. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali?
Walillahi alhamd.
Umekuja naona leo umenipigia joho, kuna sehemu ulikuwa umeenda kuoa au kuozesha?
Kuozesha shekhe wangu. Inshallah.
Usije kuwa unatupiga chenga shekhe kuozesha, ukaona nyumbani watasema kachukua mathna hiyo ugomvi tena.
Hapana, hilo jambo inshallah Mungu akijalia litafanyika biidhnillah inshallah.
Haya.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, Sheikh Ali Shatri almaarufu Kadogo yupo hapa nasi na leo unamuona katika mwonekano mzuri kabisa akiwa amekula joho maridadi kwa namna hiyo. Na mashekhe wetu tuwaombee wazidi kunawiri na kupendeza. Na mada yetu ya leo inasema vilivyokatazwa. Vilivyokatazwa nini? Mimi sijui, wewe hujui. Sasa tuwe makini tujue ni vitu gani. Ni simu, kuendesha magari, ni kitu gani? Subiri hapo ulipo, Sheikh Ali Shatri atatujuza. Naam Sheikh, karibu.
Asante sana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi tafarraza bil izzi wal qudrati wal azamati wal kibriyai wal jamal. Nahnu la nuhsi thana alayka kama afnaita li nafsik. Anta rabbul ibadi wa anta rabbul mustad'afin wa anta sanadul ajizin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin ashrafil khaliqati ajaman wa araba azkahum hasaban wa nasaba wa ala alihi wa ashabihi sadati nujaba, amma ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, kwanza kabisa tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola muumba mbingu na ardhi na vilivyomo vinavyoonekana na visivyoonekana. Vile vile tunapenda kumtakia ziada ya rahma kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na ahali zake na maswahaba zake kwa ujumla na Waislamu wote walio hai na waliotangulia. Insha Allah Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri na akatuingize peponi kwa rehema zake. Mpenzi msikilizaji, kama ilivyokuwa ada kwamba tupo katika kipindi chetu kinachozungumzia Uislamu katika vitabu vya kale. Na katika siku ya leo anwani ya mada yetu inazungumzia vilivyokatazwa. Labda unaweza ukajiuliza mpenzi msikilizaji, kama alivyozungumza msimamizi wa kipindi Ustadh Didas kwamba yawezekana pengine ikawa imezungumzia vilivyokatazwa, inaweza ikawa simu au kikawa kitu kingine chochote, lakini hapa tunakusudia vilivyokatazwa katika maandiko matukufu ya Mwenyezi Mungu ambayo yana mfanano kwa namna moja ama nyingine na vile ambavyo vilivyokatazwa katika Qur'ani. Na hii ndiyo kushajiisha kwamba tutakapoona kwamba kilichokatazwa katika vitabu vya kale na maana yake na hicho nacho kikawa kimekatazwa katika Qur'ani, maana yake bila shaka hii ni dalili mojawapo ya kuonyesha kwamba Uislamu ulikuwepo tokea katika zama zilizokuwa zimepita. Mara nyingi sana katika sisi Waislamu kuna vitu ambavyo huwa tunavichanganya na baadhi yetu hatujajua.
Kuna mazungumzo yanasema kwamba dini kuu duniani ziko mbili, na katika dini kuu mbili hizi si vibaya kuweza kusema, wanasema kuna Ukristo na kuna Uislamu. Na fikra inakuja inasema kwamba ulianza Ukristo ambao uliletwa na Bwana Yesu, alafu ukaja Uislamu ambao uliletwa na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndivyo watu husema hivyo, lakini kiuhalisia wake si kweli, kwa sababu Uislamu hakuuleta Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa maana kwamba hakuuanzisha Uislamu. Uislamu ulikuwepo tokea katika zama za Nabii Allahi Adam alayhi salatu wasalam. Ukisoma katika Qur'ani surati Rum sura ya 30 aya nambari 30 inathibitisha kwamba maumbile ya Mwenyezi Mungu kwa mwanadamu ni maumbile ya Kiislamu. Na ndio maana katika Uislamu kuthibitisha kwamba ni dini ya asili. Huwezi kusikia kwamba kwa Waislamu leo hii wanafanya sherehe ya kumsilimisha mtoto wao. Hatuna utaratibu wa kusilimisha watoto kwa sababu automatically kila mwanadamu anapozaliwa anakuwa tayari kashakuwa Muislamu, tofauti na dini zingine. Zipo dini ambazo zinakuwa zinafanya utaratibu wa kumtoa mtu katika dini yake ya asili ya Uislamu na kumuingiza katika dini yao. Ndio kunakuwa na vitu vingine vinaitwa sijui komunio, kutakuwa na ubatizo mfano wa hivyo. Ni kumtoa katika asili yake na kumuingiza katika imani ambayo ameikuta kwa wazazi wake. Lakini kwa Muislamu huwezi kusikia leo kuna sherehe mtoto ametimiza siku 3 leo ndo anakwenda kusilimishwa, au ametimiza miezi 6 anakwenda kusilimishwa. Kwa sababu gani? Asili yake kila anapozaliwa mwanadamu anazaliwa akiwa ni Muislamu. Kwa hiyo Uislamu si kweli kwamba aliuanzisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii fikra watu wapate kuiondoa, na ndio maana tunajaribu kutumia vitabu vya kale kujaribu kuthibitisha Uislamu, kuthibitisha anuai za Kiislamu kabla hajakuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na katika hayo ukisoma hata katika Kumbukumbu la Torati 16:14, katika Kumbukumbu 16:14 inamwambia Nabii Musa, anaambiwa na Mwenyezi Mungu, nawe utafurahi katika idi yako, wewe na binti yako na mjakazi wako na mtumwa wako. Kumbukumbu la Torati katika Union Version iliyotafsiriwa mwaka 1952, Biblia hii ya kawaida ambayo imetafsiriwa Mkunazini Zanzibar, inasema kwamba nawe utafurahi katika idi yako. Soma au andika Kumbukumbu la Torati sura ya 16 aya ya 14. Swali la kujiuliza, hivi tunapozungumzia idi ni sherehe wanaosherekea watu wa dini gani? Hakuna sikukuu nyingine yoyote iliyotajwa ambayo ukitoa na Pasaka, na Mwenyezi Mungu akijalia tunakwenda katika mwezi wa 4 tutaizungumza hii kwa mujibu wa Uislamu, lakini idi imetajwa katika Biblia. Hakuna sikukuu nyingine zaidi ya Pasaka pamoja na idi. Sasa hii ni kuonyesha kwamba Uislamu ulikuwepo tokea zamani kabla hajaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kama hilo halitoshi, ukisoma katika Nehemia 12:40, katika Nehemia 12:40 inasema, ndipo walipokutana mikutano miwili hiyo pamoja na mimi pamoja na nusu ya mashehe pamoja nami. Ina maana kwamba mashehe kwa mujibu wa Nehemia 12:40 wametajwa katika Biblia. Cha kujiuliza, mashehe ni watu wanaoongoza dini gani? Na hii tunaizungumza, walikuwepo mashehe kabla hajakuwepo Bwana Yesu, kabla hajakuwepo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashehe wametajwa katika Biblia. Hii ni kuthibitisha kwamba Uislamu ulikuwepo kabla hajaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo Muhammad yeye sio mwanzilishi wa Uislamu. Fikra hii naomba Muislamu mwenye fikra hii iweze kuondoka katika kichwa chako. Sasa leo tunazungumza vilivyokatazwa. Vilivyokatazwa ni vingi sana, lakini kutokana na muda wetu na katika siku ya leo tutazungumza jambo moja sana, ambalo hili ndilo jambo ambalo lenye kusumbua watu baadhi yetu katika sisi. Na leo tutakachozungumzia hasa ni kuhusu masuala mazima ya vyakula ambavyo vimekatazwa kwa mujibu wa Qur'ani, lakini pia Biblia nayo kabla hajaja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye pia vilikuwa vimezungumzwa hivyo, Qur'ani ikaja ikasupport.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ukisoma katika Suratul Maida sura ya 5 aya ya 3, Mwenyezi Mungu anasema hurrimat alaykumul maita waddam wa lahmul khinzir, kwamba mmeharamishiwa nyie nyamafu na damu na nyama ya nguruwe. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani kwanza, ambao ndio msingi wa mada yetu katika siku ya leo, nguruwe ni mnyama aliyekuwa amekwisha kukatazwa katika Qur'ani.
Lakini kuna hoja za mazungumzo ya Uswahilini huwa wanasema watu vizuri, tukayashajiisha haya ili watu wapate kujua kwamba kuna hadithi za kufikirika, kuna hadithi za kutunga na kuna hadithi za kuzusha. Sasa hii ni zaidi ya uzushi. Wanasema kwamba sababu ya kukatazwa nguruwe kwa Waislamu ni kwa sababu kuna siku Mtume alitoa amri wachinjwe wanyama wote wa dunia nzima, alafu akawa analetewa nyama, akawa anakula, akawa anasifia. Lakini wapishi wakati wanapika wakamuona nguruwe kwamba amenona. Baada ya kuona nguruwe kwamba amenona, wakasema kwamba huyu bwana tukipeleka kule kwa sababu ana mafuta mengi watafaidi. Kwa hiyo wakaficha ile nyama ya nguruwe, zikaliwa nyama zote, wapishi wakawa wamezuia nyama ya nguruwe. Mtume kwa sababu ni mtume kwa wanavyosema, akaona hapa kuna nyama moja imefichwa. Hasa baada ya kuona kuna nyama imefichwa, Mtume akasema kwa kuwakomoa wale wapishi, akasema kuanzia leo hiyo nyama ambayo imefichwa ni haramu. Kwa hiyo Waislamu hawali nyama ya nguruwe kwa sababu mtume wao alifichiwa nyama kwa hasira zake akaharamisha. Haya ni maneno ambayo hayana ushahidi katika kitabu chochote, hayajatokea popote, ni hadithi tu ambazo mtu anatokea anatunga vile anavyotaka yeye. Wengine nao wanasema katika fikra zao na katika maneno yao ati kwamba Waislamu alipokufa mtume wao walikuwa wanajua kwamba eti itafikia pahala mtume atakuja atafufuka. Ni fikra hizi za kishirikina na watu wanapandikizwa dogma hizi. Kwa hiyo Waislamu walipomzika mtume wao walimzika mkono mmoja ukiwa kidogo uko juu juu, ili inawezekana naye siku moja akaja akafufuka. Sasa ikafikia pahala kwamba katika pitapita nguruwe akaja akachimba chimba akafukua, ule mkono ukabaki nje. Baada ya mkono kubaki nje, akaja mbwa akautafuna. Angalia maneno haya. Kwa hiyo Waislamu hawafugi mbwa kwa sababu kwanza mbwa alikula mkono wa mtume wao, na hawali nguruwe kwa sababu nguruwe alifukua kaburi la mtume wao. Ni maneno ambayo hayana ushahidi, hayajulikani alikotoka wapi, wala mtungaji wake hajulikani, na lengo lake la kufanya hivi halijulikani. Lakini leo sisi tunazungumza kama ilivyokuwa kawaida, tunasema according to the Holy Scripture, kupitia katika maandiko matakatifu. Kwa hiyo mtu anapojenga hoja ajenge hoja yenye akili kupitia katika maandiko matukufu ya Mwenyezi Mungu. Sisi kama Waislamu tumeanza basic yetu, msingi ya katika yote ambayo tunayozungumza ni katika Qur'ani na Sunna, na ndio maana tumeianza Surati Al-Maida sura ya 5 aya nambari 3 kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu wa Qur'ani yetu tayari sisi amekwisha kutuharamishia nyama ya nguruwe. Lakini sasa tukajiuliza, hii ni Qur'ani. Sasa je, haya ambayo yaliyosemwa katika Qur'ani yalikuwepo katika vitabu vilivyokuwa vimepita? Kwa sababu Mwenyezi Mungu ametuambia katika sura 83 aya nambari 17 katika surati Al-A'la, pale Mwenyezi Mungu aliposema inna hadha la fi suhufi al-ula suhufi Ibrahima wa Musa, kwamba katika haya tunayowaambia nyie yamo katika vitabu vilivyotangulia, vitabu vya Ibrahim pamoja na Musa. Katika Taurati ya Musa inasemaje? Ukisoma katika Walawi 11 aya nambari 7, tunapozungumzia Walawi ni kabila ambalo alilokuwa ametoka Nabii Allahi Musa alayhi salatu wasalam, Walawi, ambao katika kabila hili ndipo ilipokuwa imeteremshwa sheria kupitia katika kabila hili la Walawi. Na ukiangalia neno Lawi ndio limetolewa neno ai, ikabakia neno linaloitwa law, kwa maana ya kwamba sheria. Asili ya sheria ni kupitia katika kabila hili ambalo lilikuwa linaitwa Lawi, ambao asili yake ndio tunapata neno law kwa maana ya kwamba ni sheria. Sasa katika Walawi inasema na nguruwe, kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Hii ni Bible, iko clear kabisa kabisa. Imesema na nguruwe kwa sababu yeye anazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu. Mungu amesema kwa mujibu wa Biblia, msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao. Hapa kuna vitu viwili kupitia katika andiko hili. Kwanza, kula imekatazwa, lakini kugusa pia imekatazwa. Kwa hiyo kwa mujibu wa Bible, mtu mwenye kula nguruwe anafanya makosa mawili. Jambo la kwanza ni kugusa, lile kitendo cha kugusa kwanza, lile umefanya kosa la kwanza. Na kitendo cha pili maana yake ni kwamba umekula. Hii sasa tunapata picha vipi? Kwamba kwa mujibu wa Bible Kwa mujibu wa Bible, kugusa nguruwe ni najisi na Mungu amekataza. Sasa hapa tunaweza tukapata picha, nalizungumza neno hili katika hali ya bracket. Sisi sote ni wanadamu, tunakwenda haja, na tunapokwenda haja hakuna ambaye katika sisi hajawahi kuishika haja yake, hayupo.
Sahihi.
Ina maana kwamba hakuna pahala palipoandikwa kwamba katika kujisafisha pale usishike haja yako. Sote tunatumia mkono wa kushoto, hususan Waislamu na wengine waliokuwa wamestaarabika, tofauti na watu ambao wanaambiwa watumie toilet paper. Tunatumia mkono, unashika haja yako, unajistanji vizuri kabisa, lakini hakuna pahala ulipoambiwa kwamba usijistanji kwa kushika mkono. Ina maana kwamba hii haja ina afadhali zaidi kwa mujibu wa sheria ya Mungu kuliko nguruwe, kwa sababu huku umeambiwa usiguse, lakini haja sisi tunagusa.
Allah. Unaruhusiwa.
Ina maana kwamba hiki ambacho kimepigwa marufuku na Mungu ni prohibited zaidi kuliko hata haja kubwa, kwa mujibu wa maandiko matakatifu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Qur'ani imeharamisha, lakini pia Bible imeharamisha. Mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, jiulize, ikiwa kitu Mungu amekiharamisha, amesema usile, nguvu ya kulipinga hili ukasema kwamba bwana, kila kiingiacho akimtii mtu unajisi bali kitokacho. Fikra hii umeitoa wapi? Kwa sababu wapo watu wanajenga hoja hivyo kwamba kuna maneno Yesu alisema sicho kiingiacho kimtiacho mtu unajisi bali kitokacho. Nafikiri ni kutokujua. Unaposikia kwamba kiingiacho na kiingizwacho ni vitu viwili tofauti. Kiingiacho maana yake ni chenyewe, hakikutii unajisi. Mathalan, unaweza ukawa umepiga miayo, baada ya kupiga miayo nzi akaingia mdomoni mwenyewe, hakikutii unajisi kwa sababu hukukusudia. Lakini wewe mtu unachukua nguruwe, unakwenda sijui unachinja sijui unaua, unakwenda unakaanga, unakwenda na kachumbari zaidi tena mpaka unakula. Hii kiingiacho au umekiingiza?
Hii imekuwa kiingizacho.
Kiingizwacho. Sasa Yesu amesema sicho kiingiacho kimtiacho mtu unajisi bali kitokacho. Sasa nguruwe huyu wakati unakula anaingia mwenyewe. Ingekuwa kwamba baada ya kupikwa pale unakaa, anaruka kutoka kwenye sahani anaingia mwenyewe mdomoni, hakikutii unajisi kwa sababu hukukusudia. Lakini umekusudia mwenyewe ukaenda kununua sokoni, hii itakuwa ni aina fulani ya uchu tu wa kawaida na kutaka kula kila unachokiona katika ardhi ili mradi upate kushibisha tumbo lako, lakini kwa mujibu wa maandiko ni haramu.
Sheikh Ali, kiukweli mada ni tamu na bado mimi unazidi kuniacha niseme kinywa wazi, manake sisi tunakaa katika jamii na haya unayoyazungumza ni watu maswali wanaokutana nayo sana mtaani.
Naam bwana. Ndio bwana. Ndio bwana. Ni kweli.
Na maswali kama mawili hapa. Kwanza tukirudi kwa faida ya mtazamaji wangu, nilikuwa naomba andiko lirudie ambalo nadhani kama sikosei ni aya ya 7 mstari wa 11 Walawi
Ndio bwana. 11:7 Walawi.
11:7 Walawi,
Ndio.
imeonyesha kwamba ni haramu kushika.
Ndio.
Nataka kufahamu, sababu tunajua kwamba sisi Waislamu kitabu tunachokikubali, tunachokiamini, tunafata aliyopo ndani ni Qur'an, na wenzetu wanaamini kwamba kitabu chetu sisi ni Biblia.
Ndio. Ndio. Ni kweli. Ndio.
Maana yake ni kwamba usifate yale yaliyoamrishwa mule, ni lazima ufate, yaliyokatazwa usifate.
Ndio. Ni kweli.
Sasa napata ukakasi hawa wanaokula, na ukichunguza mara nyingi hata uuzwaji wake unauzwa vichochoroni, Sheikh.
Ndio.
Kunakuta kibango kama unaelekezwa kwa mganga,
Alafu wanaandika kwa kiti moto.
kiti cha moto, maana yake ushaambiwa kabisa kiti cha moto.
Cha moto.
Sasa hawa, je, sisi kwa Waislamu kuna mambo mengine kwenye hadithi huku tunasema na ikhtilafu, huko kwenye Biblia kuna ikhtilafu nazo za kula hiyo.
Ndio.
Je, ipo version yoyote labda imewaruhusu au kula, au ni ujeuri ndio tuseme kwamba wao wameamua kujiripua?
Kwanza andiko ambalo lenye kutengua kula nguruwe lililosema kwamba tule nguruwe, andiko hilo halipo kwa mujibu wa Biblia, isipokuwa zinatumika hoja za kutaka kuhalalisha hili jambo. Mfano kama hapa nilivyosema, hoja ya kwanza anasema sicho kiingiacho kimtiacho mtu unajisi, bali kitokacho. Kwa maneno haya wanasema moja kwa moja hapa bwana, kwa sababu nguruwe anaingia, hiyo sio najisi. Wanakuambia chochote unaweza kula isipokuwa kile ambacho kinachoweza kukufanyia wewe likakufanya labda kupata maradhi, basi wewe Unaweza ukala. Hii ni hoja yao. Lakini hapo maandiko mengine kadri tutakavyozidi kwenda nitakuwa najaribu kuchambua baadhi ya hoja zao, alafu mimi nitajaribu kuweza kujibu. Lakini kwa mujibu wa Lawi 11:7 imesema, na nguruwe kwa sababu yanazo kwato na ni mwenye miguu iliyopasuka kati, lakini hacheui, yeye ni najisi kwenu, msiile nyama yao wala msiiguse mizoga yao, hao ni najisi kwenu. Kwa hiyo kwa mujibu wa Holy Scriptures, maandiko matakatifu, ni kwamba nguruwe amekatazwa. Lakini kuna kuwa na hoja ambayo watu wanakuja wanajaribu kuuliza katika vilivyokatazwa. Ukisoma vile vile katika Biblia hiyo hiyo Kumbukumbu la Torati 14 kuanzia sura ya 7 mpaka aya ya 8. Hapa kidogo nitaweka kitu ambacho inawezekana kikaweza kukuchanganya mpenzi mtazamaji pamoja na mtangazaji wangu, msimamizi wa kipindi, lakini ni kuweka changamoto, alafu baadaye nitakuja nitajibu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati 14 katika aya ya 7 imezungumza kwamba nguruwe ni najis. Lakini pamoja na hivyo katikati yake akaja akatajwa na sungura, akaja akatajwa na ngamia. Sasa hapa inaweza ikaja hoja, nyinyi Waislamu mnatuambia sisi tu kuhusu swala zima la nguruwe, vipi kuhusu ngamia? Nafikiri kwamba nikurejeshee ili baadaye tupate kulifafanua hili katika hali nzuri sana.
Rudia tena. Rudia tena Sheikh.
Yaani kwa mujibu wa andiko hili la Kumbukumbu 14 aya ya 7, nguruwe kakatazwa, sungura kakatazwa na ngamia pia kakatazwa. Sasa mtu anaweza akaja akauliza swali, nyinyi Waislamu mbona mnakomaa na nguruwe peke yake? Lakini mbona katika Biblia hii tunaona kuna sehemu kuna kipengele nacho ngamia pia amekuja amekatazwa? Kwa hiyo hili ndio ambalo baada ya kukuruhusu kukupa nafasi ya msimamizi wa kipindi na kuniruhusu baadaye, basi tutakuja kufafanua vizuri ili watu wapate kufahamu vizuri inshallah. Asalamu alaykum.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kwa namna hiyo manake sisi wengine wapenzi wa nyama ya ngamia, alafu limekuja swali hilo, tupate mapumziko tukijiuliza ni vipi, lakini majibu utayapata wapi? Hapa hapa Kishki TV. Usiondoke, usibanduke, ongeza sauti yako, kunywa maji kiasi, tutarejea.
Kishki TV, nuru ya dini yako.
Naam, mpenzi mtazamaji, bado tuko pale pale. Kwa nini mnakazania nguruwe na hali ya kuwa ngamia, sungura wametajwa wote? Hapo ulipo, ongeza sauti yako, chukua kalamu yako na karatasi yako, nukuu maandiko yanayotolewa na Sheikh Ali Shatri. Tuendelee Sheikh.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Tunaendelea na kuzungumzia vilivyoharamishwa. Tulikuwa tunazungumzia kuhusu nguruwe, lakini ikaja hoja hapa ambayo nimeijenga ya kuzungumzia kuhusu ngamia. Kwanza napenda ujue mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV popote duniani ulipo, napenda kujenga basic hii ili uweze kujua sisi Waislamu tunaamini Taurati, tunaamini Zaburi, tunaamini Injili na tunaiamini Qur'ani na kuifuata. Qur'ani ndio mwongozo wetu. Kwa hiyo tunapozungumzia Bible maana yake ni kwamba tunaichukua kama reference, lakini msingi wa amri zetu na hukumu zetu ziko katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambacho ni Qur'an. Ni kweli halina shaka, wakati wa Nabii Musa ngamia alikuwa amekatazwa vizuri tu wakati wa Nabii Musa katika Taurati. Lakini cha kujiuliza sasa, ukisoma katika Ayubu 1:1 ambayo hii inasema kwamba Ayubu alikuwa ni mtu mcha Mungu aliyekuwa akimpendeza Bwana, kwa maana ya Mungu. Ni mtu ambaye Mungu alikuwa akimpenda. Alikuwa na mifugo. Miongoni katika mifugo yake alikuwa na ng'ombe. Biblia imemsema kwamba ni mcha Mungu. Alikuwa na mbuzi, alikuwa na kondoo, lakini pia alikuwa na ngamia.
Hakuwa na nguruwe katika Biblia. Biblia imemthibitisha kwamba huyu ni mcha Mungu, imesema alikuwa mtu mcha Mungu na alikuwa akimpendeza Mungu. Mifugo aliyokuwa akifuga alikuwa na ngamia, nguruwe hakuwa nao. Ina maana kwamba hizi amri zipo katika baadhi ya maeneo, zilikuwa zingine zikibadilika kutokana na zama. Kwa hiyo kweli kabisa ngamia wakati wa Nabii Musa alikatazwa, lakini alipokuja Nabii Ayubu mcha Mungu, Biblia inasema alifuga ngamia. Swali la kujiuliza, ikiwa Biblia imemwambia huyu ni mcha Mungu, vipi mcha Mungu ambaye anampendeza Mungu kisha afuge kitu najisi? Inawezekana? Ina maana kwamba wakati wa Nabii Ayubu ngamia alihalalika.
Haiwezekani.
Na kama hilo halitoshi, labda hoja itakuwa dhaifu. Ukisoma katika Marko 1 mstari wa 4 inasema Yohana alitokea akibatiza nyikani na kuhubiri ubatizo uondoao ondoleo la dhambi. Pamoja na huyu Yohana aliyekuwa ndio kwa mujibu wa Biblia aliyembatiza Bwana Yesu, chakula chake kilikuwa nzige na asali, na alikuwa amevaa singa za ngamia kiunoni mwake. Mtu aliyekuja kumbatiza Yesu ambaye ni nabii mtukufu, nabii mtakatifu, ambaye huyu hana matatizo, anakubalika mbele za Mungu, alikuwa kavaa singa ya ngamia. Yaani anayembatiza Yesu kavaa singa ya ngamia. Vipi mtu anayekwenda kumbatiza Yesu avae kitu kilichokuwa najisi ambacho Mungu kakikataza, alafu Yesu akae kimya? Maana yake ni nini? Ni kuonyesha kwamba nguruwe alibaki kuwa haramu, lakini ngamia alikuja akabaki kuwa halali na watu wakaendelea kumla ngamia. Na ndio maana hata katika mifano, ukisoma katika mifano ya kawaida kwa mfano katika Mathayo sura ya 7 aya ya 6. Katika Mathayo 7:6 Yesu anasema, msiwape mbwa kilicho kitakatifu, wala msitupe lulu zenu mbele ya nguruwe. Angalia, Yesu huyu katika mifano mibaya yote hakutoa kwa ngamia, hakutoa kwa mbuzi. Wanyama aliowapenda kama kondoo alisema, mimi ni kondoo, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Unajua kuna neno ukimwambia mtu katika jina la unyama, mtu anafurahi. Mathalan, unaweza kumwambia, huyu bwana huyu kama sungura. Hakuna anayekasirika ukimwambia huyu bwana kama sungura, kwa sababu sungura ni mnyama aliyekuwa halali na mnyama mjanja mjanja.
Sahihi.
Lakini hebu jaribu kukurupuka, nguruwe si mzuri, si mnakula? Hebu mfate baba yako mzazi, baba bwana umenenepa kama nguruwe, alafu uone nini kitatokea. Sasa kwa nini aje akasirike hali ya kuwa huyu mnyama ni safi na analika vizuri sana na hana matatizo kwa mujibu wenu? Lakini mbona inafikia pahala kwamba ukimuita mtu kwamba wewe umenenepa kama nguruwe, inafikia pahala huyu mtu anachukia. Ina maana kwamba
Labda hiyo, labda wakati wanaambiana iwe uwanjani na hamna kitu na uwe na mbio, ndo haitoleta madhara.
kabisa haitoleta matatizo, lakini kinyume chake hapo nafikiri zinaweza zikalika ngumi hapo au fimbo zikalipuka.
Sana kweli.
Kwa hiyo hata mifano mibaya Yesu aliitoa kwa nguruwe. Kama hilo halitoshi, ukisoma katika Marko sura ya 5 aya ya 11, Bwana Yesu aliua nguruwe 2000 yeye mwenyewe. Yesu kaua nguruwe 2000 kwa mujibu wa Biblia, Marko sura ya 5 mstari wa 11. Yesu hakuua ng'ombe, Yesu hakuua mbuzi, Yesu hakuua kondoo. Aliwatoa watu mapepo, majini. Yale mapepo akaambia Bwana Yesu, tupe ruksa basi twende tukawaingie wale nguruwe. Yesu akamwambia ruksa, nendeni. Wale nguruwe waliuliwa 2000, walitoka wale mapepo wakawaingia wale nguruwe, wakateremka katika bahari, wakafa nguruwe wapata 2000. Kama Yesu anajua hiki kitu ni kizuri, ni wanyama ambao wanafaa kuja kuliwa na hawana matatizo yote, mbona Yesu alikuja akaua nguruwe 2000? Kwa sababu gani?
Na zama hizo watu walikuwa wakiishi kwa kutegemea mifugo.
Kila kitu mfano wa hivyo, lakini ilifikia pahala akaua nguruwe 2000 Yesu, kwa kuonyesha kwamba nguruwe sio kitu katika vitu vinavyokubalika. Lakini tukirudi katika msingi wa maandiko yetu, sisi kama Waislamu, mwongozo wetu ni Qur'an. Kusoma katika sura 22 aya 36 Surat Al-Hajj, Mwenyezi Mungu ametuhalalishia ngamia, ametuhalalishia ng'ombe, ametuhalalishia kondoo, ametuhalalishia mbuzi. Vitu vyote vilivyokuwa halali vile katika wanyama vimezungumzwa. Lakini kwa ufafanuzi zaidi, ukisoma katika kitabu kinachoitwa Hayatul Hayawani Al-Kubra, utasoma vizuri kabisa, utaangalia wanyama ambao wamekatazwa na wanyama ambao wamehalalishwa kwa mujibu wa maandiko ya Kiislamu. Kwa hiyo sisi Waislamu hatumchukii nguruwe kwa sababu ya ile pua yake, hatumchukii kwa sababu ya kule kunuka kwake, hatumchukii kwa sababu ya uchafu wake aliyokuwa nao. Sisi hatumchukii kwa sababu yule ni kiumbe Mwenyezi Mungu, lakini Mungu katuambia no, Katika hili hapa, huyu msimle wala msiguse. Kwa hiyo kwa mujibu wa Qur'ani nguruwe amekatazwa, na kwa mujibu wa Biblia vile vile amekatazwa. Lakini mtu anaweza akaleta ubishi. Biblia imetoa adhabu gani? Ukisoma Isaya 66:17 inasema, watu wale wajitakasao na kusimama katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana. Hili ni andiko katika Biblia.
Rudia Sheikh.
Watu wale wajitakasao na kusimama katika bustani, nyuma yake aliye katikati, wakila nyama ya nguruwe na machukizo na panya, watakoma pamoja, asema Bwana.
Sheikh, umetaja panya Sheikh.
Ndio, wapo wale watu wenzetu wa kusini kusini wanasema samaki nchanga.
Ndio maana nimecheka hapa. Mimi nimepita kule Sheikh, nilikuwa na bwana mmoja akaniambia kwamba kuwa makini hapa utalitoa mishikaki ni panya, na kule mboga ya panya naona ni kitu adi, yani watu wanapenda.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli.
Sasa na hapa na nimesikia hemu wakati unaongea patilie mkazo ili mtazamaji wangu ajue kumbe na panya sio nguruwe tu.
Hata panya amekatazwa kwa mujibu wa andiko hili la Isaya 66:17. Hata ukienda Zambia kule, Zambia wanakula panya. Zambia wanakula panya, ukienda Zambia wanakula mpaka wale washawasha tunaona katika miti wale wakubwa wakubwa wale wote wale wanatafuna kama karanga. Sasa naendelea kusisitiza mpenzi mtazamaji wa Kishki Online TV, sisi Waislamu hatukatai kula nyama ya nguruwe kwa utashi wetu. Tunakataa kwa sababu maandiko yamekataza kula nyama ya nguruwe, na hakuna pahala popote, natoa challenge, kama atatokea mtu akatuletea andiko la kuthibitisha kwamba kwa mujibu wa Biblia tumeruhusiwa kula nyama ya nguruwe, basi nafikiri atakuwa ametusaidia, na sisi tutakuja tutaandaa kipindi hapa cha kuwasisitiza watu siku hiyo na wao wale nyama ya nguruwe. Lakini tunasema kwamba andiko hilo halipo, halijatokea, halitokei, halitotokea, na wala mpango wa kutokea andiko hilo hakuna. Kwa hiyo tunabaki pale pale katika point ni kwamba hawa wengine walikuja wakaruhusiwa, wapo ambao waliendelea kuharamishwa, kwa mfano kama kunguru wameendelea kuharamishwa, lakini tunapozungumzia nguruwe hakuna pahala ambapo imefikia pahala kwamba kwa mujibu wa Biblia watu wakaambiwa kwamba wale nyama ya nguruwe, isipokuwa kuna kuunganisha dots kwamba watu wanatumia fikra zao na mawazo yao na kile ambacho wanachokitamani kujaribu kuungaunga, vijana wanasema kuungaunga mwana, ili mradi wapate uhalali wa kuweza kula nyama hii ya nguruwe. Lakini kuna hata samaki. Ukisoma katika Walawi ukianzia 11 mstari wa kwanza, wapo samaki ambao walikuwa wamekatazwa. Miongoni katika hao ni samaki ambao hawana magamba. Samaki ambao hawana magamba kwa mujibu wa Biblia walikuwa wamekatazwa katika zama hizo. Lakini mpaka ukija ukiangalia wasiokuwa na magamba, kwa mfano kama kambale, mfano hivyo, na samaki mfano hao ambao hawana magamba. Nafikiri kwa watu ambao wa pwani watakuwa wanajua kushajiisha baadhi ya samaki ambao wanakuwa na magamba na samaki wasiokuwa na magamba. Hiyo ni kwa mujibu wa Biblia.
Shekhe, afwane, kwa faida ya mtazamaji wangu, najua tunatazamwa duniani na wote wanaotazama sio watu ambao ni watu wa pwani.
Naam. Naam. Ndiyo bwana. Ni kweli.
Unapotuambia samaki wa magamba na sio kwa na magamba, kuna wengine hata kambare hawamjui, ushanielewa?
Ndiyo.
Maana yake ni wale samaki wa kupara na wasioparwa, sio wale ambao ukiwapara, mpenzi mtazamaji, unapoanini wanatoka kama magamba magamba.
Ndiyo. Osopara, ndiyo. Kama viplastiki plastiki hivi. Wale ndo tumeambiwa kwa mujibu wa Biblia tunafaa kuwala, lakini kuna samaki wengine ambao wanakuwa kama vile anaitwa mkunga yule, hana magamba, yani ni samaki ambaye yuko smooth namna hii moja kwa moja. Kwa mujibu wa Biblia zamani yule alikuwa ni haramu kwa mujibu wa Biblia, na kambare huo ni haramu.
Na kambare.
Lakini baada ya hapo ilipokuja Qur'ani, Qur'ani ikasema katika Sura Al-Maida sura ya 5 aya nambari 96, Mwenyezi Mungu alikuja kuhalalisha mawindo yote ya baharini, yani kila kilichopo baharini, midhali sio sumu, katika vile viumbe vinavyoishi baharini. Qur'ani imesema ruhusa kuweza kula kikiwa umekikuta kiko hai au ukiwa umekikuta mayiti, umeruhusiwa kukila. Yani unaweza ukaenda mathalan feri, Ukamkuta samaki amekufa, basi wewe mchukue, midhali hana sumu, nenda kajichemshie pale ukakaange, usije tena ukatafuta ufundi wa kutaka kuchinja. Maana kuna watu wengine wana fikra ya kuchinja samaki, yani amchukua samaki baharini au pwani, ukamkuta samaki kafa, basi ni ruksa.
Ikiwa amefia wapi? Sasa shekhe, hapo unajua ufahamu unatofautiana, na lazima, kwa sababu tupo hapa kwa ajili ya kuwaelimisha na kusaidiana, lazima tusaidiane. Tumesema kwamba aya inazungumzia wataofia baharini. Siku hizi mambo yameendelea shekhe, watu nafuga samaki, una dimbwi langu nalitengeneza, naweka samaki wangu, hawa si wanaingia huko au mpaka afie baharini?
Ndio, ndio. Aidha yani wote, yani mawindo yote ndo yale yale, ndo vile vile. Kwa hiyo hata kama ikitokea pahala umefuga hilo samaki wako akaja ukamkuta amekufa, basi ni ruksa. Uwezi ukasema kwamba huyu bwana samaki amekufa kafa kibudu. Hakuna kitu kama hicho. Samaki unakula tu ndugu yangu. Kwa hiyo kwa mujibu wa maandiko matakatifu ni kwamba nguruwe amekatazwa na hakuna pahala ambapo nguruwe ameruhusiwa kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kwa hiyo kama atatokea mtu atakuwa na hoja ya kutaka kuthibitisha hivyo, basi itakuwa ni vizuri kabisa akaweza kutuandikia ujumbe pale chini, kama atakuwa na messages zake, atakuwa na aya zake za kuthibitisha, atakuwa na hoja, atuwekee, tutaona, tutasoma na tutakuja tutaweza kujibu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mpenzi mtazamaji, kiukweli mada ilikuwa ni ya moto, na mada kiukweli imenifanya leo ni furahi sana, maana imegusa pamoja na kugusa nguruwe, lakini imegusa vitu vingine ambavyo watu wamechukulia ni vitu vya kawaida, ikiwemo panya. Watu wamechukulia kama kula ni sehemu ya sifa, lakini ukija kwenye vitabu leo tumepata kujua kwamba haifai. Lakini sambamba na hilo tumejifunza mengi, na shekhe amewapa. Hafanyi hivi kama kushindana, isipokuwa anafanya hivi kama njia ya kuelimishana. Ikiwa mtazamaji unayetutazama nyumbani kwenu, jirani yenu, rafiki yako, yeye anakula nguruwe, ukampa challenge akakuthibitishia kwamba inafaa, mwambie akupe andiko. Hilo andiko atalokupa wewe, andika hapo kwenye comment na shekhe atalisoma na kulijibu kama ilivyo. Tayari amekwambia hakuna andiko linalothibitisha ulaji wa nguruwe unafaa, hakuna, unless otherwise rafiki yako ajiandikie Biblia yake mwenyewe ahalalishe kwa nafsi yake. Mpenzi mtazamaji, kipindi chetu kimefikia tamati, tuko mwisho wa kipindi chetu. Najua hapo ulipo unatamani tuendelee, lakini tumwombe Allah uzima na uhai hatufikishe tena kipindi kingine. Shukurani za dhati nikupe mtazamaji ulioacha mambo yako na kukaa chini kututazama, lakini sambamba nasi niwape shukurani za dhati kabisa makameramani wetu, madirekta wetu, si mwingine ni Bwana Khatib Jaafar, lakini sambamba naye alikuwa na shekh wetu, rafiki yetu, kipenzi wetu, si mwingine ni yule kameramani wenu wa kuzumu mnaopenda kusema mkorofi, si mwingine ni Yasin Buko. Na mgeni wetu wa leo studioni alikuwa ni Sheikh Ali Shatri almaarufu Kadogo. Ulikuwa nami mtangazaji wako Ismail Muhammad Didas. Mpaka muda mwingine, wakati mwingine, kipindi kingine. Wassalamu alaikum.
Kishki TV, nuru ya dini yako.